Hatimaye shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kukitangaza kikosi bora cha kombe la shirikisho barani Afrika kwa mzunguko wa tano, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu kuna nyota wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kufanya vizuri katika mechi ya mzunguko wa tano, ambapo ikumbuke Simba walikuwa katika taifa la Angola wakicheza dhidi ya FC Bravos, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuna nyota ambao waliweza kuonyesha kiwango bora na kuweza kuchangia klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kupata sare na kuweza kuqualify kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tutakwenda kukifahamu sasa kikosi hiki cha mzunguko wa tano kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kupendezwa na klabu ya soka ya Simba kuweza kuqualify ama kufuzu robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wachezaji wako watatu ambao unawapenda ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu drop kwenye comment section hapo, kadondoshe maoni yako kushare nasi. Sasa twende tukakifahamu kikosi bora mzunguko wa tano kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni Mehdi Maftah. Mehdi Maftah ni golikipa wa klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. Fahamu RS Berkane walikuwa katika nchi ya Angola wakicheza dhidi ya CD Luanda Sul, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0, lakini Mehdi golikipa huyu aliweza kufanya saves za maana tatu na ameweza kuchaguliwa golikipa bora katika mechi za mzunguko wa tano akiwa na wastani wa 7.9 kati ya 10. Eneo la fullback namba 2 amechaguliwa fullback wa klabu ya soka ya AS Jaraaf, klabu kutokea katika nchi ya Senegal, ambapo mchezaji huyu ni Jean Remy Bokande. Bokande ni fullback ambaye kwa upande mwingine alikuwa katika kiwango bora sana wakati Jaraaf wanaifunga ASEC Mimosas bao 1-0, na bao hili liliweza kutengenezwa na mchezaji huyu Bokande, ambapo assist ya bao hili lilitolewa na Jean Remy Bokande. Kwa hiyo Jean Remy Bokande ameingia katika kikosi bora cha wiki akiisaidia Jaraaf ya pale nchini Senegali kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na mchezaji huyu ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10. Fullback namba 3 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Fawaaz Basadien. Basadien ni fullback ya klabu ya soka ya Stellenbosch ya pale nchini Afrika Kusini. Stellenbosch walikuwa wakicheza dhidi ya Stade Malien ya nchini Mali, mchezo ambao ulimalizika kwa Stellenbosch kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, lakini mchango wa mabao yote mawili yametokana na fullback huyu Fawaaz Basadien kwa sababu alifunga bao moja na kutengeneza nafasi ya bao nyingine, na Fawaz ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.7 kati ya 10. Eneo la center back namba 4 amechaguliwa Sami. Sami ni center back wa klabu ya soka ya FC Bravos do Maquis ya pale nchini Angola, ambapo Bravos walikuwa wakicheza dhidi ya Simba, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, na beki Sami alikuwa katika uhodari mzito wa kuwazuia washambuliaji wa klabu ya soka ya Simba akiwemo Leonel Christian Ateba ambaye pia alikuja kufunga goli. Nafahamu Sami center back huyu wa FC Bravos ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.6 kati ya 10. Eneo la center back namba 5 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Stellenbosch ya pale nchini Afrika Kusini. Hapa tukienda kumwongelea Ismaili Oliviera Ture. Ture ni mchezaji ambaye alikuwa hodari sana kuzuia washambuliaji wa Stade Malien. Kama tulivyokuambia hapo awali, Stellenbosch walifunga bao 2-0 Stade Malien ya nchini Mali, na Ismail Oliviera Ture alikuwa katika kiwango kizuri kuwazuia washambuliaji wa Malien. Lakini kwa upande mwingine Ismaili ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.4 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa Abdalla El Said. Abdalla El Saidi ni kiungo namba 6 ambaye alikichafua kweli kweli akiwa ni kiungo wa Zamalek ya pale nchini Misri. Zamalek walikuwa wakicheza dhidi ya Asco Black Bull, mchezo ambao ulimalizika kwa Black Bull kufungwa goli 3-1 dhidi ya Zamalek, na kiungo huyu Abdalla El Saidi aliweza kuichafua kweli kweli katika eneo la kiungo wa nyuma na ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.8 kati ya 10. Lakini eneo la winga namba 7 amechaguliwa Zizo.
Zizo ni winga hatari kutokea katika klabu ya soka ya Zamalek ya pale nchini Misri. Kama tulivyokujuza hapo awali, Zamalek wamefunga Black Bull magoli 3-1 na Zizo aliweza kufunga bao moja kati ya magoli matatu ambayo Zamalek waliweza kuifunga Black Bull. Fahamu Zizo ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.5 kati ya 10. Lakini eneo la kiungo namba 8 amechaguliwa kiungo kutokea katika klabu ya CS Constantine ya nchini Algeria. Fahamu CS Constantine walikuwa wakicheza dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao ulimalizika kwa Constantine kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Brahim Dib ni kiungo ambaye alikuwa akichezesha katika eneo la katikati, na fahamu kiungo huyu aliweza kutoa assist mbili katika magoli matatu ambayo Constantine walimfunga CS Sfaxien, na Brahim Dib ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.7 kati ya 10. Lakini eneo la mshambuliaji ambaye ameweza kuchaguliwa katika ushambuliaji namba 9, basi fahamu amechaguliwa Hossam Ashraf. Hossam Ashraf ni mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya Zamalek ya nchini Misri. Kama tulivyokuambia hapo awali, Zamalek waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Black Bull, na Hossam kwa upande mwingine aliweza kufunga mabao mawili kati ya magoli matatu ambayo Zamalek waliyapata dhidi ya Black Bull, na Hossam Ashraf ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.4 kati ya 10. Lakini eneo la kiungo namba 10 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Simba Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye kwa upande mwingine aliweza kuisumbua safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya FC Bravos Maquis ya pale nchini Angola. Jean Charles Ahoua licha ya kutoa assist wala kufungwa, lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kupiga key pass 4 na aliweza kugusa mipira mara 47, na Jean Charles Ahoua tunaona kwa upande mwingine ameingia katika kikosi bora cha wiki mzunguko wa 5 akiwa na wastani wa 8.1 kati ya 10. Ukiachana Jean Charles Ahoua kuchaguliwa kama kiungo namba 10, basi fahamu winga namba 11 amechaguliwa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Leonel Christian Ateba. Leonel Christian Ateba ni mchezaji ambaye alikuwa hatari sana wakati Simba wakiikabili Bravos Maquis ya pale nchini Angola, na bao la kusawazisha la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na mwamba huyu Leonel Christian Ateba, na Leonel Christian Ateba ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.8 kati ya 10. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi bora cha wiki. Mnyama Simba Sports Club ameingiza wachezaji wawili, yani hapa tukienda kumwongelea Jean Charles Ahoua na mchezaji Leonel Christian Ateba. Lakini katika kikosi bora cha wiki timu ambazo zimeingiza wachezaji wengi ni klabu ya Zamalek ambao wao wameingiza wachezaji watatu, huku ikifuatiwa na klabu ya Simba ambao wao wameingiza wachezaji wawili, na klabu ya soka ya Stellenbosch ya Afrika Kusini na wao pia wameingiza wachezaji wawili. Lakini Constantine wameingiza mchezaji mmoja, klabu ya Bravos mchezaji mmoja, RS Berkane mchezaji mmoja, na klabu ya Jafar ya Senegali na wao pia wameingiza mchezaji mmoja. Kwa hiyo tunaona Simba kunako kikosi bora cha wiki mzunguko wa 5 wameweza kutamba kweli kweli kwa kuingiza nyota wawili ambao walikuwa bora katika mchezo wa Simba dhidi ya FC Bravos. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki? Je, kwa upande wako wewe umekipokea ukiwa maeneo gani? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.